Kama ni hivyo sawa. Sasa unaweza ukaniambia hii picha ulipiga ukiwa na nani?
Picha? Picha gani tena?
Usipanic. Picha yenyewe hii hapa.
Huyu si mimi huyu, inawezekanaje?
Hebu tuliza kichwa kwanza, iangalie vizuri hiyo picha. Kweli ni wewe au ni editing?
Hamna, hii sio editing. Huyu ni mimi na hapa ni chumbani kwetu. Hii picha umeipatia wapi?
Jiulize na wewe mpenzi wangu. Mimi nikikuomba picha hata na night dress huwa hautaki kunitumia, lakini leo nina picha kama hiyo ya kwako.
Jairus, kuwa serious tafadhali. Picha umeipata wapi? Sababu hamna siku uliowahi kuja hostel ukanikuta naoga.
Bahati, nitakwambia kila kitu, ila nahitaji urelax kwanza.
Ni relax mara ngapi? Nishafanya kile ulichoniambia, bado hutaki kuniambia kinachoendelea kuhusu mimi. Nifanyaje?
Okay, kwa hiyo una uhakika hiyo picha ni yako, si ndio?
Ndiyo.
Naomba simu. Naomba usome hiyo screenshot, alafu usipanic na unijibu kama kweli ni wewe.
Ni nani huyu aliyetuma hii screenshot?
Umeshawahi kuchati na mtu hivyo?
Nijibu kwanza, nani kakutumia hii screenshot?
Ungenijibu kwanza swali langu.
Usitake kuniambia unaamini nimefanya hivi Jairus.
Hapana, hapana Bahati, simaanishi hivyo, ila nataka uhakika wako.
Sijafanya hivi Jairus na siwezi kufanya hivi, ndio maana nataka tu namba za huyu mtu anieleze picha yangu ameitolea wapi na kwa nini aniaibishe hivi.
Usilie Bahati, haisaidii kwa sasa.
Sasa unataka nifanyaje? Nimeaibika Jairus.
Ninachohitaji kwako kwa sasa ni wewe kurelax na kufikiria hii picha ilikuwaje hadi ikafika kwa Ibra.
Hivi Ibra ndo aliyevujisha hii picha yangu?
Ndiyo, unamjua?
Si Ibra huyu wa darasani mwenye kimbweta chake?
Ndiyo huyo huyo, una mazoea naye?
No, sina mazoea naye wala na rafiki yake, lakini kwa nini kaamua kunifanyia hivi mimi?
Hapana Bahati, usilie tafadhali. Relax.
Ni relax vipi Jairus? Huu ni utu wangu umezalilika kweli. Kama kila mtu anaipata hii picha nitatembeaje huko nje?
Kama mtu anakufahamu kweli, hatahitaji hata maelezo yako, atajua wazi hukufanya hivyo.
Wewe unachekesha kweli. Kama unataka kujua hii situation wanaichukuliaje, weka kwanza pembeni akili zako za kizungu alafu uvae za kwetu za Kitanzania.
Hapana, binadamu ni binadamu tu. Tuna uwezo wa kugundua lipi ni sawa na lipi sio sawa.
Mpendwa, hii ni Tanzania ambako baya lako moja linaweza kufuta mazuri 1000 kwa siku moja. Hata kama umetoka kumsaidia mtu jana, akija kusikia baya lako leo anaamini.
Sijui nikueleze vipi, lakini naomba urelax.
Siwezi kurelax na wakati kila mtu yuko huko anaangalia maumbile yangu. Naomba unipeleke kwa Ibra.
Kufanya nini sasa?
Nipeleke kwa Ibra nikamuulize kwa nini amenifanyia hivi. Ni heri hata angeniua kuliko kuniaibisha mimi hivi. Na picha yangu amepewa na nani?
Tafadhali, tunaweza tukaacha kuongea ili tulale, kesho tutajua cha kufanya.
Sitaki, naomba unipeleke sasa hivi Jairus. Nataka nijue kabla sijafa nani kanichukia kiasi hiki.
Kufa tena, unanifanya nijute kukuonyesha hii picha.
Nakuomba unipeleke nikaongee naye. Kwa nini hivi?
Okay, tunaenda, lakini naomba urelax. Huwezi kwenda huko ukiwa hivyo. Sasa utaongea nini?
Wewe naomba unipeleke please.
Hata hivyo picha yenyewe sio mbaya sana. Tatizo tu ni kwamba haiko sehemu sahihi.
Sio mbaya kwako, kwangu ni mbaya, tena mbaya sana.
Najua, hebu kunywa hii glass moja ya waini itakutuliza. Nachukua funguo mara moja twende. Umekwisha wewe, ukiamka ni asubuhi. Haya, amka twende nikupeleke ukaongee naye. Vipi, mbona hivyo?
Nahisi ni hivi nilivyokunywa waini yote kwa mkupuo.
Sasa kwa nini umefanya hivyo na wakati unajua kabisa wewe sio mzoefu wa mvinyo?
Ah, twende bwana.
Sawa.
Sawa, ila najisikia kuchoka.
Bahati. Bahati. We Bahati. Umelala? Nisamehe mpenzi wangu, sikuwa na njia nyingine ya kukutuliza zaidi ya hii. Naogopa sababu siwezi kuingia kichwani mwako nikajua unawaza nini. Naogopa sana kukupoteza.
Wewe toka jana nakuita uje ufuate material unaringa tu.
Hamna dada, nilikuwa tu busy na mambo fulani hivi.
Mambo gani hayo yasiyotajika? Unajua hivi vitabu vingine huwezi kupata kokote zaidi ya kwa mwalimu, na mwalimu mwenyewe hataki wanafunzi wawe navyo sababu ndo anatungia mitihani.
Asante dada yangu, sina cha kukulipa. Mungu tu ndo atakuongezea. Na hizi sapu zangu I hope nitazichomoa Septemba.
Ndo usome kweli, uache kumfuatilia mwanaume nyuma kama kimvuli wakati hana muda na wewe.
Na wewe Teddy tulikukanya kuanzia mwanzo. Medical school sio rahisi kama huko kwingine, mdogo wetu soma. Lakini wewe kutwa nzima kiguna njia. Jairus. Jairus hujui mwenzio kampa nini hadi yupo naye.
Jamani, mahusiano ya watu yana siri nyingi. Usikurupuke tu ukaja ukazani utamtoa mtu kwenye penzi lake la miaka 3 mizima. Utaumia.
Hata mi najua hilo. Vipi? Umeona picha za mwenzio?
Nimeziona na stori yote ninayo, wala hata sikumzania yule dada. Ndo ana tabia chafu hivyo.
Ila mimi bado sijaamini kama ni yeye. Nahisi kuna kitu au kuna mtu kamchezea mchezo.
Kama ni mchezo wa kumchezea ni huyu anayegombania bwana au Alma ambaye alimchukulia bwana. Tofauti na hapo, umewahi kusikia Bahati ana ugomvi na mtu yoyote?
Sijawahi kwa kweli. Ebu Teddy tuambie ukweli, unajua lolote kuhusu hili?
Mi sina cha kuambia kwa kweli.
Hujui chochote kile?
Bwana siku zote ukweli na uongo hujitenga. Sasa kama yeye ni muovu, muda wake wa kukumbuka ndio ushafika sasa.
Basi hapo Teddy mdogo wangu kiroho kwatu.
Aku, mi hata siwazi. Namsubiria huyo Jairus aniambie, "Oh, I need somebody to talk," ndo atakapojua why naitwa Teddy.
Hamna, na usifanye hivyo. Ngoja nikufundishe kitu mdogo wangu.
Nisifanye hivyo. Kwa nini dada Judith? Unakumbuka alivyoniaibisha ile siku?
Najua, ila tambua situation walotoka ilikuwa ina kila sababu ya kumwona Bahati mwanamke bora na kujutia kumwacha. Bahati huko kwenye msiba alijitoa eti, si utani.
Alafu mdogo wangu, wanaume ni viumbe dhaifu sana. Usikute ile siku alipewa cha kulalia na cha kuamkia, ndio maana alikuwa mbogo vile.
Mimi sijui, lazima nilipize kisasi changu.
Kisasi chako kinamuhusu Bahati, sio yeye. Yaani sasa hivi Jairus ndo ana muda wa kumshika na kumkumbatia zaidi ya mwanzo. Mfariji, msikilize, mpe assurance, yaani mshike kweli kweli na wala usimpondee Bahati. Kaa kimya juu ya hilo, we dili na Jairus tu.
Pambania visa hiyo kaishi Ulaya.
Sijui lakini.
Yaani wewe fanya kama unamsalimia tu, usingoje mpaka akutafute.
Bahati mwenyewe yuko wapi kwanza? Kalala ndani. Asije akaamka akatusikia. Hawezi kuamka sasa hivi, nilimpa dawa nyingi sana jana, na yeye bila kujua akashushia na waini. Alafu hata akiamka hakuna baya lolote tunaloongelea zaidi ya kutafuta suluhu yake. Ndiyo, lakini anaweza kumaindi kwa sababu hana taarifa na sisi. Hapana, wala msijali kuhusu hilo. Bwana, akiamka tutajua cha kufanya, sie twende kwenye point. Sawa. Hii skrini ni feki 99% kwa mtu anayemjua Bahati vizuri. Sio 99% tu, ni 100% kabisa. Hiyo 1% ni ya Bahati mwenyewe kuthibitisha. Halafu kama kweli mnamjali, tusimshirikishe tena kwenye hili swala. Kwa nini na wakati ni swala lake? Hamjui tu ni kiasi gani kaumia jana. Yaani mimi mwenyewe tu kumuuliza, lakini bado anaona kaaibika. Lazima aone hivyo mara ya kwanza, lakini atakapotusikia atatuelewa tu. Nia yetu ni kumpata huyu aliyemfanyia hivi, hatuna shida nyingine, na akitusikiliza vizuri lazima atuelewe. Bwana Jairus, kwa hili tunajua wazi nguvu yako ya ushawishi inafeli, sababu unadili na mwanamke unayempenda. Hivyo tunaomba utuachie sisi. Hapana, sio hivyo. Unajua jana tu kaanza kutaja habari za kifo. Sijui kufa kufa, naogopa kwa kweli, asije akajifanyia kitu kibaya. Habari za kifo alikuwa anasemaje kuhusu huko kufa? Sijui hata niwaelezee vipi. Tatizo na wewe pia ushavurugwa. Acha tu. Ninachokuomba hapa uweke moyo kando, uanze kutumia akili yako. Sawa, nasikiliza. Angalia hii screenshot, haionyeshi namba bali inaonyesha jina tu, kitu ambacho hata mimi naweza kusevu namba ya mtu yoyote kwa jina nilitakalo.
Halafu kweli.
Pili, angalia profile picha. Hiyo ni ya ua, na wote tunajua Bahati hajawahi kuweka profile picha ya ua. Labda kama ana namba nyingine hatuifahamu. Swali lake hilo atatujibu mwenyewe.
Ukisema hivyo unamchanganya Jairus.
Tuendelee, tukiangalia muundo wa meseji, sio uandikaji wa Bahati. Sijui anachatije na nyie, lakini huu uandishi sio wake, na nina uhakika wote tunajua wazi kuwa Bahati sio mpenzi wa kuchati kwa meseji.
Ni kweli kabisa, yani utachati naye dakika 2 tu utasikia siku njema.
Yaani hapa kama mkizingatia cha ukweli kuhusu Bahati ni hii picha tu, lakini hayo mengine yote ni feki. Na hiyo picha ndio iliyobeba hasa kiini cha uaibishaji. Ndiyo, na ndio inafanya kila mtu asitambue ukweli zaidi ya huu.
Sasa tunafanyaje?
Obvious, hii picha mtu aliyepiga anamfahamu Bahati na ni wa karibu sana na Bahati. Nani sasa? Na huyo mtu lazima awe na ugomvi na Bahati, sababu mtu hawezi kukuchafua hivi hivi bila sababu maalum.
Hapo inabidi tuangalie vizuri nani ana ugomvi au alishawahi kuchukiana na Bahati.
Kwa kweli Bahati hanaga ugomvi na mtu siku zote, tunalijua hilo. Kwa hiyo mimi akili yangu inaenda moja kwa moja kwa michepuko na maex wa Jairus.
Ambao hawako wengi, ni wawili tu, Alma na kile kitoto.
Bwana Jairus, usikune kichwa, naomba uweke akili yako hapa. Kwa mimi namtetea Teddy, namjua vizuri yule mtoto, hana uwezo wa kufanya hivi. Unaweza kusema unamjua mtu, kumbe humjui hata kidogo. Hapana, tuangalie na upande wa pili. Yule mtoto hana urafiki na Bahati hata kidogo, wako mbali sana. Kwa maana hiyo tunabaki na Alma peke yake, kitu ambacho na mimi nakataa. Namjua Alma vizuri sana, nimedeti naye muda tu na alikuwa anajua maovu yangu mengi tu. Hivyo kama angekuwa na tabia hizi angeanza na mimi. Teddy hawezi kufanya hivi, niamini mimi. Alma naye hawezi kufanya hivi. Lakini Alma ndio alikuwa anaishi na Bahati chumba kimoja, ni rahisi kwake kumpiga picha. Najua, lakini hawezi kufanya hivi.